Mao Zedong alikuwa mwanamapinduzi, mshairi, mwanafalsafa na muumini mzuri wa nadharia ya kiuchumi ya Marx ama Marxist theory, ambayo ililenga kuondoa matabaka ya kiuchumi kati ya walionacho na wasionacho. Kwa hayo na mengine mengi, karibu ndani ya HMG tukimulika Mao Zedong. Pia Mao Zedong alikuwa kiongozi wa chama cha kikomunisti cha China tangu mnamo mwaka 1935 hadi kifo chake, na pia alikuwa kiongozi mkuu wa China tangu mnamo mwaka 1949. Aliongoza wakomunisti katika vita dhidi ya jeshi la Japani wakati wa vita kuu ya pili ya dunia na katika vita vya wenyewe kwa wenyewe vya China dhidi ya serikali ya chama cha Kuomintang iliyoongozwa na Chiang Kai-shek vilipomalizika kwa ushindi wake mnamo mwaka 1949. Mao alibadilisha itikadi ya Umaksi Ulenin kwa mahitaji ya wakomunisti wa China. Mwelekeo wake huitwa Umao. Mao Zedong alijaribu kujenga ukomunisti nchini kwa kutegemea wakulima kuliko wafanyakazi, jinsi ilivyokuwa itikadi ya kawaida ukomunisti. Siasa yake ya kiuchumi ilisababisha njaa na vifo vingi. Kwa ujumla ni watu takribani milioni 35 hadi 70 wanaokadiriwa walikufa kutokana na njaa au mateso chini ya uongozi wa Mao. Mao Zedong alizaliwa mnamo mwaka 1893 na kuishi mpaka mnamo mwaka 1976 ambapo alifariki. Kama Mao Zedong angekuwa hai mpaka sasa, basi leo hii angekuwa na umri wa miaka takribani 126. Mao Zedong anaelezwa kuwa alianzisha mapinduzi ya kiutamaduni, Agriculture Revolution, mnamo miaka 1960 mpaka 1976 alipofariki. Inaelezwa kuwa mapinduzi haya ya kiutamaduni ndiyo yaliyopelekea China tunaiona leo hii. Katika mapinduzi haya China iliweza kufanikiwa kurusha satelaiti yake ya kwanza katika anga la mbali na kufanikiwa kuanzisha na kuingia katika mahusiano ya kidiplomasia na mataifa 60 duniani kote, mahusiano ambayo yameongezeka maradufu na kuimarika kiasi cha kuitikisa Marekani. Mwezi Oktoba mnamo mwaka 1950, Mao alianzisha vita dhidi ya uvamizi wa Marekani katika nchi ya Korea Kaskazini na North Korea na kufanikiwa kuzima mpango wa Marekani wa kutaka kuweka utawala utakaokuwa na maslahi na wao. China imeendelea kuilinda Korea Kaskazini kwa kupitia nguvu yake ya kura ya turufu katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa mpaka leo hii, ingawa jambo hili haliwezi kuelezwa waziwazi. Tukumbuke kuwa ndani ya kipindi hicho pia China iliweza kupambana na iliyokuwa Jamhuri ya Muungano wa Kisovieti ambayo ilivamia China kwa lengo la kulazimisha mfumo wake wa uongozi wa kiuchumi kutumika China. Ikumbukwe kuwa Mao Zedong alikuwa muumini mzuri wa nadharia ya Marx ama Marxist theory, lakini yeye Mao alitohoa ili endane na mazingira ya China ya kipindi kile. Mwaka wa 1953 China ilifanya mapinduzi ya viwanda ya kijamaa ambayo yalilenga kuondoa umiliki wa viwanda kutoka kumilikiwa na umma kwenda mikononi mwa wananchi. Hapa inaelezwa kuwa chini ya utawala wake katika kipindi hiki China iliendelea kufanya mapinduzi ya kidemokrasia. Changamoto kubwa ya utawala wake inaelezwa kutokea mnamo mwaka 1958, kipindi ambacho Mao Zedong alianzisha kampeni ya kuhamishia wananchi vijijini iliyojulikana kama Great Leap Forward kwa lengo la kuanzisha vijiji vya ujamaa. Wapinzani wengi wa dhana ya mapinduzi ya Mao Zedong wanakosoa utawala wake kwa kuangalia kampeni hii, ambapo inaelezwa kuwa Mao Zedong aliua watu wengi na mamia kwa mamilioni, wakiwemo ndugu, jamaa, marafiki na hata washirika wake wa karibu, wote waliuawa. Sambamba na hilo, inaelezwa kuwa hata shule na viwanda vingi vilifungwa kutokana na kitendo ambacho kiliathiri vijana kwa ujumla. Chama cha CPC ambacho kinajulikana kama Communist Party China kimekuwa kikipinga ukosoaji huu kwa kuelekeza kuwa umekuwa ukipotosha jamii badala ya kuelezea mazingira halisi yaliyokuwepo kipindi kile, na hasa kwa kuangalia dhana ya wale waliokuwa wakipinga dhana ya kimapinduzi ya Mao Zedong iliyojulikana kwa Kiingereza kama Anti-Right Campaign mnamo mwaka 1957, kampeni iliyokuwa na lengo la kuendeleza matabaka ya walionacho na wasionacho ambayo Mao aliyapinga kwa nguvu zote. Katika kipindi chake Mao Zedong aliweza kuanzisha mapambano dhidi ya maadui watatu ambayo walikuwa kupokea rushwa, uchafu, urasimu. Mbali na hilo, Mao Zedong pia alianzisha vita dhidi ya maadui wengine watano ambao ni kutoa rushwa, ukwepaji kodi, wizi wa mali za umma, Uongo kwenye mikataba ya serikali pamoja na kuiba taarifa za kiuchumi. Mao Zedong alifanikiwa kwa kiasi kikubwa sana katika mikakati yake aliyoipanga kwa lengo la kuinua uchumi wa China, kujenga nidhamu ya uwajibikaji, uzalendo, utu sambamba na umoja na mshikamano wa kitaifa ambao tunauona kwa Wachina wote leo hii popote wanapokuwepo duniani. Hii ni HMG na hii ni historia ya Mao Zedong, kiongozi wa China anayekumbukwa zaidi